Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameandika andiko kuhusu Ladack Chasambi. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anasema rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli na dhihaki zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikutishe, yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliyonyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tusikasirike, lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki kinatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema tusikasirike lakini tusimchukie. Kipindi hiki kinatuhitaji zaidi sisi wanafamilia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kupigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahisha pamoja, tusonge mbele. Aliweza kuandika Ahmed Ally, afisa habari ya klabu ya Simba baada ya Ladack Chasambi kufanya makosa kwenye mchezo wao ambao ulikuwa unakutanisha klabu ya Simba pamoja na Fountain Gate ya Manyara, ambapo Ladack Chasambi aliweza kufanya makosa ambayo yaliyofanya kuigharimu timu yake ya Simba na kuweza kusababisha timu hiyo kutoka kwa sare ya bao 1-1 ambalo goli la Fountain Gate alimfunga.